Basi mtazamaji, ndio hivyo, wakati binti alipoenda kuchungulia pale mlangoni, tunaweza kushuhudia basi yeye hakuwa anajua kwamba kijana yuko pale ama la, lakini wakati ameyatoa macho yake yote pale, kumbe basi kijana alikuwa ameenda kujisaidia, na anafika pale anampata binti akiwa anachungulia chungulia pale kujaribu kuona kama huyo mgonjwa aliolazwa katika hii wodi yupo ama la. Lakini kumbe basi mgonjwa anaendelea vizuri. Anamuuliza, "Hey, inaonekana unajisikia vizuri eh? Paka unaweza kuinuka na ukatoka mwenyewe kwenda kujisaidia." Sema, nimelala kitandani kwa muda mrefu sana. Hatimaye umekuja kuniona pia. Sasa alipomwona alifurahi kwa sababu huyu ndiye furaha yake. Kumwambia, vipi umekuja kunitembelea sio? Binti akatikiza kichwa kumwambia ndio. Kumwambia vipi, kwa nini basi usiingie kwenda kupumzika? Mimi bado nina baadhi ya vitu nahitaji kufanya, lakini kuna mambo pia ninahitaji kuongea na daktari wako ili kusudi basi mambo yapate kwenda sawa. Hakutaka kumwambia kitu kingine chochote kwamba ana mpango wa kuondoka wala nini. Kumwambia Yitong pia atakuja hapa muda sio mrefu, si mbaya kama mkikutana. Akamwambia mimi na yeye tumeshakutana tayari, hakuna haja tukutane tena.
冇啊。
Akamuuliza lakini alikuambia nini? Akamwambia unajua Yitong ni shoga yangu, mimi ni rafiki yangu sana, na pia katika wanawake naweza kukwambia ukweli kwamba pale umepata mwanamke mzuri sana.
你都係返入去唞下。
Sasa hivi nakushauri nenda ndani kapumzike. Akamwambia kwani vipi unataka kuondoka sasa hivi? Akamwambia mimi hapa sio mkaaji. Binti hakutaka kukaa sana pale, ni kwa sababu anaogopa kama mshikaji wake akimkuta tena pale na kashamlilia vile kumuomba aachane na huyu jamaa, basi huenda labda hiyo itamuumiza zaidi. Lakini mchizi ndio hivyo, shaka shamuona huyu binti akili yake tena yani haitulii tena, ndio kama hivyo yani anatamani tu kuwa karibu na huyo binti. Hapo sasa tunamshuhudia akiwa basi anamuomba binti, akamwambia unajua niliota ndoto fulani kwamba tuko kwenye kile kiwanda, alafu nimekulalia, alafu kuna kitu ukaniambia wakati nilipokuwa nimekulalia.
你話你嘅願望係同我一齊，
Ulikuwa unaniambia kwamba unatamani uwe na mimi, ndio ndoto niliyoiota, nikataka kukuuliza.
有冇咁？
Sasa imekuwa kuwaje tena? Hebu nieleze.
冇啊，
Mwambia hapana, hiyo ndoto yako hiyo aisee, ai uliota hivyo?
你 特別啦。
Hiyo ndoto itakuwa ya kitofauti sana. Lakini wote tunajua kwamba ni ukweli, binti alikuwa anaongea yale maneno kabisa. Na jamaa kumbe alisikia akadhani kutokana na ile hali aliyokuwa nayo labda alikuwa anaota. Binti akamwambia sasa mimi naondoka, nafikiri tutaonana tena wakati mwingine. Sasa kuna wakati kijana pia huwa haelewi kwa nini binti anakuwa yuko cold kiasi hicho. Kama vile hayupo. Kwa hiyo basi binti akageuka akasepa zake. Kijana alibaki hapo mwenyewe kwa muda akiwa anaendelea kutafakari yale ambayo basi binti amemjibu pale kwamba ndoto hiyo ilikuwa ni ya kitofauti sana. Basi ilibidi kwenda kuzungumza na Bai, Daktari Bai.
留低。
Akamwambia sasa, kwa hiyo mwambia mimi sasa hivi nimeshaamua, ndio hivyo, kama unavyoona kila kitu ninacho hapa ikiwemo na begi langu pia, mimi ndo nasepa.
返去啦。
Kaka Bai akamwambia basi ngoja nikuitie taksi.
我留唔住你啫。
Ninajua kwamba siwezi kukubembeleza kukuambia ubaki hapa na ukakubali.
對唔住，
Kwambia basi unisamehe sana.
傻妹。
Huhitaji hata kuniambia sorry bwana. Kuna haja gani ya kuniambia hivyo?
白哥。
Sasa bye. Utanisamehe sana. Mimi ngoja. Wakati basi kijana akiwa pale dirishani hospitali alishuhudia binti akiwa na begi lake anaondoka, baada ya kujua tu kwamba binti alikuwa anasepa. Kumbuka amelazwa ghorofa ya pili. Alianza kupambana kwelikweli kutoka kule juu wodini ili kusudi tu kwenda kumzuia binti asiondoke. Na hii ni kutokana na jinsi ambavyo anampenda binti. Binti hakutaka kumuonesha jamaa kwamba anasepa na aliamua kulifanya ili kuwa jambo lake mwenyewe. Lakini Daktari Bai alimsaidia binti kuweka mizigo yake na kila kitu. Uzuri ni kwamba yule dokta ni mtu muungwana, mtu mstaarabu ambaye alipowahi kujaribu kuwa na mahusiano na binti, na binti alipomueleza kwamba mimi nakuchukulia wewe kama kakaangu tu, basi huyu daktari aliwahi kuamua kuheshimu, aliheshimu hayo mahusiano na ya ukaka, yani kama mtu na kaka yake.
Sijui kama ni wengi wanaweza kufanya kitu cha namna hiyo. Lakini yeye aliweza, akaamua kuheshimu hilo kabisa kabisa. Sasa angalia kijana baada ya kugundua kwamba binti anasepa, alitoka kule juu odini kwenda kumzuia binti alipojua kwamba binti huyu sasa anaondoka. Anamwambia unafanya nini? Kwa nini umetoka kule juu tena wewe? Hivi unaona kama basi unakuja mbele ya gari, unajua ni hatari, ungegongwa hapa ingekuwaje? Jamaa akamwambia hapana, hamna kitu kama hicho. Mimi sikusema naogopa eti kwamba nitagongwa na gari. Sasa binti akashangaa, akamwambia hebu nisikilize. Hebu rudi kule juu haraka, hapa ni hatari. Jamaa akamwambia lakini kwa nini umebadilisha mawazo yako? Unataka tena kuondoka uniache mwenyewe? Sasa binti akachanganyika. Kama unajua mimi sitaki tena kukusumbua wewe wala mpenzi wako, sitaki kuingilia mahusiano yenu.
留低嘅，佢會一直關心我。我覺得
Nisingependa kuingilia jambo lolote au kuwa kikwazo katika mahusiano yako kwa sasa. Sijui kama unanielewa lakini.
你以為你走
Akamwambia, unadhani kwamba ukiondoka ndo itanisaidia mimi au labda ndo utabadilisha chochote? Hebu fikiria mara mbili basi.
冇
Kama hii unapofikiria ukiondoka hivi ndo itasaidia, unadhani mimi nitakuwa kwenye hali ya namna gani? Hivi unadhani mara ya mwisho ulivyoondoka mimi nilikuwa kwenye hali gani? Ngoja sasa nikwambie kwa kifupi, inatakiwa ujue kwamba moyo wangu unakuwaza sana. Na ninakubali kwamba sijawahi kukusahau katika miaka yote hii. Yaani bado uko katika moyo wangu. Ndani ya moyo wangu wewe ndio mtu muhimu zaidi. Inabidi uelewe hilo. Akamwambia basi chochote kile ambacho ningehitaji kukifanya sasa hivi nitapata nguvu zaidi kama wewe utakuwepo pamoja na mimi. Sasa nikiona tena unaondoka, yani unanifanya mimi nijisikie tena katika hali ya kutokuwa na furaha, alafu unaniacha katika hali ya kuwa na mashaka mashaka. Basi alipomsemesha vile, kamkamata mkono namna hii. Kamata mkono hivi, mwambia niko chini ya miguu yako na kuomba sana. Wakati huo basi Dr. Bai anashuhudia kila kitu kinachoendelea.
最後
Kumwambia mimi naomba unipe nafasi moja tu ya mwisho.
可唔可以？
Je, unaweza kunifanyia hilo tu? Sasa binti amekuja na taksi, ameenda kumsalimia mpenzi wake. Hebu fikiria, anamkuta tena leo tena na Yuching, kitu ambacho hakutarajia. Sasa jamaa naye anaga msimamo. Katoka kubembeleza binti asiondoke, katika muda mfupi tu huo huo anakuja mpenzi wake. Sasa mpenzi wake amesha mind, anataka kusepa, anabembeleza huku, anabembeleza kule. Tujiulize basi jamaa anataka nani?
希望雨
Akamwambia sikiliza, naomba umbembeleze Yuching aondoke. I mean asiondoke, sababu anataka kuondoka akiamini atakuumiza. Sasa huyu binti tayari alishamuomba pia rafiki yake kwamba tafadhali usije ukaondoka. Tafadhali usije ukaondoka. Lakini pia alimuomba rafiki yake, naomba uniachie penzi langu. Sasa ikiwa kama basi alimuomba rafiki yake amwachie penzi lake, na leo basi kwa namna moja au nyingine rafiki yake tena anamkuta tena akiwa na mtu wake. Unaweza kuona hata wewe lazima atakuwa katika hali kidogo ya kutokuwa na furaha. Haya, hatimaye basi mizigo ikarudishwa. Binti aliona asiondoke baada ya yale yote yaliyojitokeza.
嚟坐
Haya, akamwambia hebu keti hapo. Walikuwa wameshakubaliana kabisa kwamba hakutakuwa na mambo tena ya kuondoka na nini. Basi binti akawa ameamua kusikiliza kile ambacho kaka yake Bai amemuelezea. Wamekubaliana. Akaanza kumwambia sasa, anampa maelekezo kuhusiana na kila kitu.
下嚇，有咩叫我？
Anamwambia subiri hapo, nitakuandalia mazingira. Haya, ukiangalia basi hapa mrembo alikuwa ametulia anasikilizia. Mrembo ametulia anasikilizia, akiwa anajaribu kuangalia mazingira yamekaa namna gani, katika kuhakikisha tu kwamba kile ambacho kimetokea labda hakitajitokeza tena. Lakini pia unaona wakati wa kula alikuwa na mawazo mengi sana.
雨晴，
Yuching,
吓，
仲要唔要鮮奶啊？
唔使啦，
unataka maziwa? Anasema hapana.
哦，
Unaweza kuona kaka Bai sasa ameshaona
我今日
pengine hii ni chance yake.
佢哋話
Mwambie unajua pale hospitali kile kilichotokea kilikuwa kweli ni hatari sana kwa Yanfei. Angeweza hata kugongwa pale. Au unasema hata mimi mwenyewe sielewi.
走入
Unajua kitendo cha yeye kufikiria kwamba mimi kuondoka kwangu kutamwathiri.
樣都唔係
na kufanya maamuzi kama yale, inaonyesha kwamba anamaanisha.
你係想逃避，佢就越跟實你。
Mwambie lakini sasa ndio hivyo, inabidi uangalie jinsi gani utaepuka kuwagombanisha wale.
我應承過欣彤會離開韓
Akamwambia lakini nilishamwambia Yitong pia kwamba mimi nitaondoka hapa.
咗去點？
Yote hiyo ni kwa sababu nataka kuulinda uhusiano
我
諗人哋，你為
wao. Hebu acha kuongea vitu vya wewe kuondoka bwana. Wako pale mezani wanapiga story huku wanakula tu. Mwambie hebu usifikirie habari ya wewe kuondoka tena.
瞓醒就咩都唔記得。
Mwambie kila ninapolala na kuamka huwa nakutana na hali fulani naifikiria. Yaani kuna kitu fulani kinaniingia akilini ambacho kinanifanya nione kwamba basi naweza kuleta shida kwa hawa wawili.
問題嘅，咁係
Anko huyu akawa anamwambia bana, wewe usifikirie sana mambo hayo. Wewe unaweza ukaanzisha maisha yako mengine, ukaishi kivingine kabisa.
我只係想欣彤同顏飛
Akamwambia mimi ninachotaka ni Yitong pamoja na Yanfei waweze kuishi maisha ya furaha, waweze kuwa pamoja, maisha yao yaendelee.
喺一齊
Na mimi nishagundua ndo kikwazo. Kwa kama mimi nikiendelea kuwepo italeta shida, ni afadhali niwaache niondoke. Mwambie unamaanisha unachosema. Umeona mambo hayo mtazamaji?
我有個辦法。
Basi kitoto unaweza kuona kinamsikiliza tu anko pale na kuona jinsi gani ambavyo anko anamaanisha anachosema.
開心。
Haya, basi upande huu wakakutana tena mezani marafiki wawili ambao wote wanampenda mwanaume
顏飛個傷好返未啊？
我唔知啊。
mmoja. Akamwambia vipi, umeenda tena kumtembelea? Akasema hapana.
上次係我唔好，顏飛佢嗰日，
算啦，雨晴唔好講啦，冇嘢噶。你最近點啊？聽講你住喺江伯哥度。
Sasa binti anajaribu kumwambia kwamba mimi nimeshaelewana na mwenzangu, tumezungumza na kukubaliana kuepuka mambo mengi ambayo yanaweza yakajitokeza, lakini hali yake ukiangalia ilikuwa si mbaya, lakini Yitong alikuwa ameshaamua kwamba ataachana na huyu jamaa kutokana na hali ambayo inaendelea kwa
欣彤
好啦，顏飛，
sasa. Muona bwana. Wakati huo basi kijana alikuwa hawazungumzi kabisa tangu siku ile pale hospitali kwa namna moja au nyingine. Binti alishaamua kwamba basi mahusiano hayataendelea tena. Kwa hiyo basi huku na huku mtazamaji unaweza ukaona pakawa na hali ya sintofahamu. Leo sasa wakati wamekaa hapo kikao,
今日咧，我有啲嘢要宣佈。
wakiwa wamekaa kikao hapo basi wakawa wanapatanishwa ili ikiwezekana waweze kurudi kama zamani, maisha yao yapate kuwa ni ya furaha.
做咩呆晒啊？嚟，
Na tayari ilikuwa kuna tofauti nyingi ambazo zinasababishwa na interest ya mahusiano yao kimapenzi. Utaniwia radhi mtazamaji, kuna namna ukinisikiliza utahisi kama natoka off kidogo. Ni kwa sababu leo pamekuwa na mvua nyingi sana. Nafikiri unaweza kusikia kuna mvua nyingi sana zinanyesha, alafu kuna sehemu moja ambayo basi mvua ikishajaa maji sana vile kuna namna fulani maji waga kama yanadondokea kwenye kakitu fulani, alafu yanakuwa yanaingia katika mlango wa studio. Sasa unaona yanapita kwa chini. Sasa ikishaga kuwa hivyo unakuwa unapata wasiwasi kidogo, asije akaingia kwenye nyaya za umeme au yakaanza kulowanisha carpet na nini, yakasababisha mushkil, vitu vikaanza kupiga short. Kwa hiyo unakuta anaongea huku na angalia huku na huku kwamba ni nini ambacho kinaendelea, sije ikatokea tabu hapa mkasikia tena DJ amepigwa shoti anatoa sauti nyembamba. Hapana. Haya, tunaendelea mtazamaji.
點啊？係咪有咩？
Vipi, uko poa sio? Unajisikiaje?
我有啲嘢想問你，
Kuna kitu nimekuletea nataka nikukabidhi. Haya, alimpelekea nini?
嚟啊，飲水啊！
Binti anampatia maji, anamwambia kunywa maji kidogo.
究竟係咪真？
乜嘢係？
Anamuuliza kile unachoniambia ni ukweli? Anamwambia unamaanisha kitu gani? Kwamba wewe na yeye kuna yani kila kitu ulichonionyesha mara ya mwisho, kwamba alafu pia unataka
咩分別啊？
有人會
kuondoka. Kwa nini una uhuru wa kuongea chochote? Mimi natoka hapa ili nikuruhusu wewe ufunge ndoa na rafiki yangu. Kumwambia lakini kwa nini unawaza sana hilo?
經歷咗咁多嘢之後，
Ni muda mrefu sasa umepita
先發現
na nimeshaweza kutafakari, ni mambo mengi ambayo yalinitokea, nimeshaweza kukaa na kufikiria. Kakabai pia amenisaidia, amenishauri sana.
好需要一個咁嘅男人。
Sasa hivi na mimi nimejiona kwamba nahitaji mtu, Lakini vile vile nahitaji kuwa na maisha yangu. Yanapotokea mambo kama haya inakuwa sio vizuri, lakini pia imekuwa tu mimi nimebidi nikutambulishe
我想嫁俾佢。
使喺度做。
ujue kwamba ni maamuzi niliyoyafanya sasa hivi mimi na kaka Bai, Dr. Jiang Bai, sisi ni wapenzi. Sasa ameamua atumie njia hii ili huyu jamaa akatike stimu asiendelee kumfuatilia. Akamwambia mimi natumai basi wewe fungu lako kwa sasa hivi ni Yitong.
你知我以前係唔識煮飯噶啦，
Akamwambia unanijua mimi tangu zamani, ninaposema kitu ujue nimemaanisha.
而家慢慢覺得有陣時做下家務、煮下飯都幾幸福噶。
Akamwambia basi ikiwa pia kuna kitu chingine chochote kile Yanfei, utakuwa tu unanifahamisha, hauna haja ya kuhangaika sana.
好，
Utakuwa unanifahamisha na mimi nitashukuru sana kuelewa kinachoendelea, lakini pia mimi nataka uelewe kwamba rafiki yangu ni muhimu
我真係希
希望
zaidi. Kumwambia basi natumai kwamba uliyempata atakupa furaha uliokuwa ukiitafuta.
真正屬於你。
多謝。
Akamwambia asante sana.
呢？睇乜嘢啊？快啲食啦！
Hebu acha kunishangaa hivyo namna hiyo, unaniangalia namna hiyo.
點啊？
嗯
Umeonaje chakula hicho?
嗯，好味啊！
Hai, see, ni kitamu sana.
嗯，好味啊！
Hey, ni kitamu kweli kweli eti. Jamaa kapikiwa chakula yani anakisifia.
你係食神嚟㗎，
Lazima tu niseme ukweli.
好多。
Yaani hii ndo mara yangu ya kwanza naletewa chakula hapa kazini.
我話你做乜嘢喎？我同你
Ngoja tu nikwambie ukweli, mimi nimezoeaga kula kweli chakula hapa, lakini nakulaga kule kantini.
斟飯啊！
Sasa leo nimeletewa chakula, umeniletea wewe mwenyewe, hiki chakula ni kitamu sana.
唔得，咁多餸我一個點食得晒啊？你都一齊食啦，我落地發展，
我食啦，我食。
Sasa hebu sikiliza, kula kwanza umalize basi.
都係扮下戲嘅啫。
Nilikuwa nakutania tu. Jamaa hajamaliza kula, anataka kuamka.
係啦，白哥，我有件事想同你講。
嗯，講，
其實你都幫咗我咁耐
Anamwambia unajua umekuwa ukinisaidia kwa muda mrefu sana.
做，
Na sasa hivi basi na mimi nahitaji kutafuta kazi ya kufanya. Akamwambia hapana, huna haja ya kuhangaika.
你要去做嘢，冇成西嗰風啊！
Unataka kuhangaika uanze kufanya kazi uanze kuugua?
講笑啫。
Nakutania bwana.
你想做咩啊？
Unataka kufanya kitu gani?
想做翻 wedding planner？
Unataka kurudi kuandaa tena masherehe kama zamani?
做咩啊？
Unataka kufanya kitu gani?
我想，
Kuna kitu fulani ambacho nimekuwa nikikufikiria kwa muda mrefu sana, lakini sijawahi kuwa na uhakika kama hicho ndo chenyewe.
幾好啊，嚟嘅，
Lakini hilo ni wazo zuri. Kama umekifikiria kwa muda mrefu, mimi nafikiri hilo ni wazo zuri.
其實你
Kusema ukweli, umekuwa ukinisaidia kwa kiwango cha juu sana, na napenda nikushukuru sana.
多謝你至豪。
Hata sijui nikushukuru kwa namna gani. Sasa unajaribu kuniambia kitu gani?
開心。
Wewe unapokuwa na furaha na mimi pia nakuwa na furaha.
煮飯當係報答我，
Katika siku zinginezo za mbeleni huko utakuwa ukinipikia kama hivi hivi.
試下好唔好食？
Hebu onja kidogo, akataka kumlisha.
做咩啊？
喺度
Ni nini tena? Sasa mfukoni mwake kulikuwa kuna kitu.
咩？
Akamwambia hizi ni nini? Hizi ni tiketi za kwenda concert. Sema kesho mimi niko off.
張音樂會個飛，
Nimenunua hizi tiketi, naomba basi twende mimi na wewe kwenye hii concert.
你都試下啦，嚟啊！
Hebu onja kidogo.
咗啦？
Akamlisha. Haya basi bwana na wewe. Haya ndio hivyo mtazamaji. Binti huku unaweza kumuona furaha hana kabisa, mapenzi yanamtatiza, anakuwa na mawazo mengi sana. Kuna simu ikaingia hapo, basi ni kama kila ile simu ikipigwa anaikata. Inaonekana sasa hivi hayuko katika maelewano kabisa na mwamba Yanfei, na hata pamoja na kupatanishwa lakini hana matumaini kabisa na jamaa. Amekuwa akiona kama jamaa ni mtu ambaye sio wa kumwamini hata kidogo. Haya, huku na huku basi mtazamaji, binti akapigiwa simu, jamaa anapiga simu akaona binti apokei, ikabidi amtumie message. Akamwambia niko hapa dukani kwenu hapa chini kwenye mgahawa. Binti baada ya kujua jamaa akashafika pale, sasa anafikiria sasa aende au vipi, anajishauri shauri. Lakini pia wakati akiwa anajishauri shauri hapo, mvua ikaanza kunyesha. Sasa unajua jinsi anavyomjali jamaa. Ni kama vile kile kitendo cha kumuona kijana akiwa ananyeshewa hakikuwa kitendo ambacho alikitarajia. Ikabidi basi akaangalia tena ujumbe mwingine ambao kijana akamtumia, akamwambia I'm sorry, naomba uje mara moja, nahitaji kuonana na wewe. Yuko pale chini amekaa mpaka amenyeshewa, nguo zimeloana kabisa, suti yake nzuri ile aliyovaa imenyeshewa, imeloa kabisa, haifai. Akitaka tu kupata nafasi ya kuonana na binti ili kusudi waendelee na stori zao, waongee na mambo mengine yapate kufuata. Asante sana kwa kuifuatilia episode hii pia mpaka mwisho. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr Informer. Asante sana mtazamaji kwa kuifuatilia Fall in Love katika episode mpya hii, na kukumbusha ya kwamba basi si vibaya kama basi wewe ni mgeni katika channel hii, ili kusudi vingine vyote vizuri vinavyofuata visikupite, naomba subscribe channel yetu hapa. Hakikisha basi unabofya notification bell, yani kengele. Hakikisha mtazamaji uko nasi kila wakati tunapoposti chochote, wewe unakuwa number 1 katika kuona kile kilichowekwa hapo katika ukurasa wetu wa YouTube. Asante sana kwa wakati wako na ninatumai tutakutana tena katika episode nyingine inayofuata. Mimi basi niko tayari kwa ajili ya kuja na burudani kama kawaida. Ninatumai nawe hutoniangusha. Wakati narudi nitakukuta huko pale ukiwa unasubiria kuona ni kitu gani kitakachofuata baada ya hapo. Wenzetu wako vizuri kwelikweli bwana katika kuandika hizi story, na unaweza kuona hata sasa wakati tunadhani labda jambo limeisha, ndo kwanza kama linakuwa kama limeanza tena. Tukutane kwenye episode nyingine kwa muendelezo.